Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo na Mali Asili Ndugu Affan Othman ametoa tamko hilo katika ufunguzi wa mafunzo ya utafiti wa mwaka wa kilimo na mifugo kwa mwaka 2014 na 15 kwa wadadisi wa sekta hiyo yaliyofanyika katika Chuo cha Maendeleo ya Utalii Maruhubi. Amesema utafiti huo utarahisisha upatikanaji wa taarifa mbalimbali za mashamba na kusambaza kwa wadau tofauti ili kuweza kupanga vyema mipango ya kimaendeleo hasa katika uimarishaji wa kilimo.
Kama sekta ya kilimo, kama nilivyosema kilimo na waongeza na wengine wote waliokuwa wanabakia hapo, inachangia asilimia 27.9 kwa ujumla wake. Ukija kwa uvuvi peke yake una asilimia 6.4. Ukichukua sehemu ya misitu, kama unataka kuondoa kuweka mmoja mmoja, anachangia 2.8.
Mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Bibi Mayasa Mahfudh, amesema utafiti huo una lengo la upatikanaji wa takwimu bora za chakula na kilimo ili kusaidia utungaji wa sera na kufanya maamuzi sahihi ya maendeleo.
Utafiti huu ambao unatumia mfumo wa tunasema ni area frame ni wa mwanzo kufanyika hapa nchini. Mfumo huu utahusisha maeneo yaliyojishughulisha na kilimo tu. Tutatumia kifaa maalum ambacho kitawezesha kutambua yale mashamba ambayo yamechaguliwa, na mfumo huu unategemewa kutoa matokeo mazuri bora zaidi kulinganisha na ule mfumo tuliokuwa tukitumia awali wa kufanya listing frame ambao tunaorodhesha kaya alafu tunaenda kuhoji bila kujali kama eneo hili linajishughulisha na kilimo au la.
Washiriki waliopatiwa mafunzo hayo wameomba ushirikiano wa kutosha kutoka kwa wakulima ili waweze kufanikisha lengo la serikali kuu.
Natoa wito kwa wakulima ni kuleta ushirikiano, kwa sababu bila ushirikiano wao sie kazi yetu haitoweza kufanikiwa. Kwa hiyo sisi tunataka ushirikiano wao ili tuendelee kazi yetu vizuri.
Mafunzo hayo ya siku 5 yaliwashirikisha wadadisi 40 ambao watachukua taarifa ya mashamba 1813 ya Unguja na Pemba, ambao utafiti huo utafanyika kila mwaka. Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.